Wachoshe sana, jua ni kali, lakini kwenye kumalizia tu niseme ya kwamba Tanzania hii kuna timu mbili. Kuna Simba na Simba B. Simba ndiyo sisi, Simba B ni wengine ambao kazi yao ya msingi ni kusajili wachezaji ambao sisi tumewaacha. Hiyo ndiyo Simba B.
Wewe hawafanani, hawafanani nasi. Mama hawafanani, hawafanani nasi. Hawafanani, hawafanani nasi. Jamani wanaruswa na buruza miguu wao, jamani wanaruswa na buruza miguu. Haya nasema wanaruswa na buruza miguu, nasema wanaruswa. Haya hawafanani, hawafanani nasi. Mama hawafanani, hawafanani nasi. Haya nasema wanaruswa na buruza miguu, nasema wanaruswa na buruza miguu. Haya nasema wanaruswa na buruza miguu. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatari.
Kwa hiyo ni vema tukaelewana katika eneo hilo. Kuna timu ngapi Tanzania?
Mbili tu
Kuna Simba
na Simba B.
na Simba B. Jukumu lao la msingi, wachezaji wote ambao sisi tumewachoka, wachezaji wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada, wao ndio wanajiokotea. Hiyo ndiyo Simba B.
Balai, ai wewe.
Na kama wanasubiri ama wanahitaji mchezaji mwingine, wawe na subira, dirisha dogo linakuja, hauwezi kujua nani ataachwa, wao watapita naye. Ndiyo kazi yao ya msingi.
Ai. Hata.
Na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wanaburuza mkia kwenye kundi lao.
Ai wewe.
Na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wamepasuka mechi mbili mtawalia goli 2-2. Na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kwa ndio timu inaongoza kufungwa magoli ya tobo.
We Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jamani Gamondi, oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, na benchi lake, na benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamu wake, injinia na makamu wake, injinia na makamu wake. Wamekuja Kinoboi, wameingia geto, wamekuja Kinoboi, wameingia geto. Haya shula kija geto, mpelekee moto. Haya shula kija geto, mpelekee moto. Baba mpelekee moto, haya mpelekee moto, mama mpelekee moto. Mchezo kuvimba vimba, mcheza na Simba.
Hatari, habari ya mimi. Ai wewe.
Mpira hauna uchawi. Ukichukua wachezaji second hand utapata matokeo second hand. Iko hivyo. Ndugu zanguni, nitakuwa sijawatendea haki nikiondoka hapa bila kuwatajia ama kuwaelezea maendeleo ya kikosi chetu. Kikosi chetu kinaendelea vizuri na hii leo tumeingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye changamoto ya kiafya na wote wanaendelea sawa sawa na wote wako kambini. Kumekuwa na swali kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu ya kwamba je, tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo ama la.
Tarehe 15 ya mwezi wa 12 dirisha dogo la usajili linafunguliwa, lakini dirisha linalofunguliwa ni dirisha la ndani, na kwa mantiki hiyo Elie Mpanzu atasajiliwa katika dirisha hilo la usajili la humu ndani. Maana yake ni kwamba mechi yoyote ya ndani baada ya tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini dirisha la CAF linafunguliwa mwezi wa kwanza. Maana yake Elie Mpanzu kusajiliwa kwenye michuano ya kimataifa ni mpaka Januari, sio mbali sana, msifikiri Januari mbali, ni mpaka Januari. Kwa hiyo mechi yoyote ya Januari ambayo Simba Sports Club utacheza kwenye mashindano, Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Ai.
Nimeona tuliweke wazi hilo kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi na wanasimba wamekuwa na sintofahamu kwa sababu bado hawajafahamu ukweli. Kwa hiyo ukweli wake ni huo ya kwamba mechi ya tarehe 15 mechi ya kimataifa hatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu bado dirisha la usajili la kimataifa, dirisha la usajili la CAF linakuwa bado halijafunguliwa, lakini dirisha la usajili la ndani litakuwa limefunguliwa na mchezo wowote hapo baada ya tarehe 15 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Aya mwanangu twende Bukoba, Mpanzu utamuona, unasema twende Bukoba. Aya nasema twende Bukoba, Mpanzu utamuona. Aya nasema twende Bukoba, Ahmed Ali twende Bukoba, wewe twende Bukoba. Aya mwanangu twende Bukoba, mama twende Bukoba. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Bye bye.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nirudie tena kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa tawi, viongozi wa Kapu la Magoli pamoja na wanachama wote wa Kapu la Magoli na mashabiki wote ambao ni wakazi wa eneo hili la Tandika ambalo mmekuja kutuunga mkono kwenye shughuli yetu hii, na kwa kipekee kabisa niwashukuru wanahamasa wote ambao wamekuja kujumuika nasi katika uzinduzi wa kispika, lakini kuhakikisha kwamba tunanogesha jambo letu hili, na pasina shaka jambo letu limekwenda sawa sawa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Kama kuna maelekezo yote mwenyekiti, nikupe nafasi hii utupe utaratibu. Kama hakuna, basi wanahamasa, shughuli yetu imeishia hapa. Tunata ratiba kesho. Chico Ushindi.
Chiko yupo pia. Kabla hujainuka Ahmed, kuna matangazo mengine.
Ye mwanangu Chiko, oya mwanangu Chiko, oya kumbe mwanangu upo,
Kwa hiyo naomba tusimame wote maagizo mengine.